Saidieni Mungu wangu. Jamani, nisaidie sasa, mimi nitasaidiwa na nani jamani? Jamani, msaada, msaada jamani, saidieni. Jamani, msaada, saidieni jamani, saidieni.
Naumia jamani, naumia.
Msaada jamani, msaada, nasaidiwa na nani jamani? Msaada jamani, saidieni, msaada. Msaada Mungu wangu, msaada jamani, kaka pole pole.
Huyu jamani, nimemjua kuna nini?
Jamani, kaka zangu saidieni kaka zangu.
Kuna shida gani? Nini kinaendelea hapa?
Kaka ameumia jamani, kaka ameumia huyu.
Bro, oya, oya.
Msaidieni jamani, msaidieni.
Wewe bro, nini mbaya?
Msaidieni kaka zangu tafadhali, naomba saidieni. Msaidieni.
Jamani, kama ameumia sana.
Ameumia, ameumia mpaka hapo.
Usiwaze, usiwaze. Sawa. Sawa. Itakuwa sawa bro, usiwaze.
Dada, uko sawa kweli?
Niko sawa dadangu.
Uko sawa?
Uko sawa. Pole.
Hello.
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 Mambo?
Poa.
Endeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Hata niko poa pia. Niambie.
Hujui.
Kuna nini tena?
Jana tulipoachana tu.
Ah,
Sasa mume wangu basi alifanya kitendo kibaya kweli.
kitendo gani tena hicho?
Kuna yule kijana rafiki yake yule wanachonga wote anaitwa Amani.
Amani namkumbuka Amani. Haya, alifanya nini?
Basi amekuwa ananishuku natembea na yeye. Basi hapo ndo mi wakati narudi hivi nikakutana na yeye.
Ah, mbona tena vijana wenyewe hivyo sasa? Kwani yeye alimchunguza akapata ni kweli anatembea na wewe ama ni ile tu yani kufanyia hivyo ama huyu jamaa lakini huyu bwanako lakini mbona yuko sana ndani?
Jua amekuwa na bifu yeye wakati wote, basi alikuwa anaona tu natembea na yeye. Sasa mimi nilijaribu kumweleza lakini hakunielewa.
Sawa.
Lakini ujue sisi ndo sababu ya Amani kuumizwa. Sasa wewe kama utafanya nini, inabidi uje ongee naye basi mume wangu.
Mimi nitakuja nitaongea naye, hakuna kitu ambacho kitakoseka. Tutaongea naye vizuri na mapenzi yetu yataendelea tu pale pale. Maana tunajua tu kupenda hata sisi yetu tunaenda ni kuacha tabia moja tabia ambayo aliyafanya. Na unajua
Haya basi.
hapo wewe hata usiongee na usimgusie, mimi nitakuja ongea naye mwenyewe, sawa?
Haya.
Haya, bye.
Basi usikae sana.
Ah, sawa, sawa, nitakuja.
Nakupenda.
Ah, nakupenda pia. Mwah.
Mm.
Ah, bye.
Sema huyu ndo yani aliharibu mtaani.
Mimi nahusika nini hapa?
Huyu jamaa ndo
Oya basi sheria mwanangu.
Eh? Mimi nahusika na nini hapa?
Tulia basi tukupange.
Eh?
Wewe tulia wewe.
Ona cheki.
Eh.
Mazeti mshikaji wenu alikuwa mtaani mwanangu.
Ah, lakini mimi sihusiki, sihusiki.
Aliharibu mwanangu. Wewe usiki. Uko na uhakika usiki?
Eh. Eh.
Wewe mwache ende zake.
Basi tembea.
Ah, tembea mwanangu.
Oya.
Sawa. Basi pia naenda pia mimi.
Tembea mwanangu.
Wewe tulia wewe, kaa hapa, unaenda
Tulia. Oya mwanangu cheki.
Nini?
wapi?
Kwani tumefanya nini?
Mshikaji wako aliharibu mtaani mwanangu, yani aliharibu ile kinoma yani.
Unaenda wapi wewe?
Ah, jamaa kwani mnataka kunifanyia nini tena?
Oya. Au mshikaji wako alizingua mwanangu, yani nataka utuonyeshe mahali kwenye huko mshikaji wako mwanangu.
Yeye jamaa yuko wapi?
Mshikaji wangu yupi huyo?
Alizingua ujue.
Bwana umjui.
Yupi huyo?
Mwanangu.
Yupi anaitwa nani?
Yaani mshikaji wako alitaka kuwa mwana pale mtaani mwanangu.
Wewe jifanya amesahau kweli.
Hiyo issue mzee hata sielewi chochote bana.
Yaani oh, uelewi.
Hata mnge
Oya mwanangu, yani uelewi sio?
ah!
Tulia, uelewi si ndio?
Tulia.
Oya mwanangu, utatuonyesha mwanangu.
Mambo gani sasa? Ah, tulia sasa kisu hicho lakini kumbuke hiyo.
Oya mwanangu, yaani sichekeshi
Kisu hicho.
Oya mwana.
mwanangu. Ikiwa mtaani sichekeshi mwanangu.
Jamaa.
Oya mwanangu, kuna huruma sio?
Tulia kwanza, tulia kwanza wewe.
Oya mimi mwenyewe kirauni. Oya mwanangu, alafu usione kama umeniweza yani. Oya.
Oye, achana naye.
Alafu mwanangu ulikuwa unamuonea huruma sana yani.
Bwana yule rafiki yake tu. Tunafaa tutafute mhusika mwenyewe bwana.
Oya. Yaani nilikuwa yani najisikia ni nitoboe toboe matumbo yani.
Ah, tusikidomo twende zetu bwana.
Oya. Alafu wakati mwingine hata wewe nitakuzengua yani mwanangu.
Twende, achana nao bwana bwana.
Wakati mwingine nitakuzengua.
Watu wafikisha nao kwa bwana.
Sawa, usiniletee mimi mwanangu. Zengua ile kinoma.
Mume wangu, mume wangu, mbona mwenzako nakuita umenyamaza?
Kuna shida gani?
Pale juzi ulifanyaje mume wangu? Uliumiza kijana wenyewe maskini ya Mungu, kamwacha hapo damu za mtiririka, alafu katoroka. Sasa akifa je?
Sasa niacha.
Ah, mume wangu, mimi nakueleza jambo la maana, niambie nikuache utulie.
Wewe niacha nikatulia.
Mimi sijakusumbua ile nakuuliza. Kile kitendo ulifanya si kitendo kizuri mume wangu.
Wewe unamjalia unjali.
Nakujali ndio maana nakuuliza. Sasa serikali ikija hapa ushikwe je?
Hiyo story naona tafadhali wachana.
Haya, shauri zako yatakukuta hapa.
Wachana.
Haya, jua mimi nimekwambia.
Wewe mwanangu vipi?
Ah, poa poa.
Kama kawa, au sio?
Kama kawa kabisa.
Naona mwenyewe umepoa nini nini mtaani, au sio?
Fresh kabisa. Nimekuja kitaa changu mzee, barida kweli.
Eh, nakuona sasa.
Ah, kabisa.
Cheki mwanangu, nikupange mimi.
Au sio?
Nilikuwa nimetoka maskani hivyo, umeelewa? Kule mtaani kuna msela alikuja akachunya mtaani mzee, yani ndio hivyo mazee, akaharibu mwana pale maskani, afu huyo katoka.
Ah, kile kitaa cha pale mbele. Ah,
Sasa sisi tulikuwa tumetoka maskani kule kumfanyia unyama, sio? Kufika pale maskani kaona mshikaji wake, unaona? Sasa mshikaji wake nimemkaba hivi, sio? Sasa kumkaba ili nimuulize huyu mwanao yuko wapi? Lakini huyo msela mwenye nilikuwa niko naye hapa mzee ako na huruma kinoma yani amenizengua. Yaani mazee nimechanganyikiwa kichwa ile kimbaya yani. Elewa?
kama hiyo ukipata kama tushtue, sio tutapambana ni kama hivyo.
Au sio? Mambo yako sio?
Mambo yangu kabisa.
Sasa cheki mwanangu, yaani bidio kama hiyo nikichonga dili kama hiyo kiingiliana na kuvutia mara hiyo hiyo.
Wewe ni hata utanipata.
Mwanangu sikujua kama uko mtaani mazee. Sasa cheki, wacha mimi niingie zangu makeja hivi alafu tutasomana mazee baadaye baadaye.
Ndani hapo ndo kijiweni tu. Haina noma, haya.
Timing, alafu usimind nitakuchoma baadaye mwanangu.
Haina noma.
Kama kawa fresh.
Sasa mwanangu, kama hivyo venye nilikwambia mazee, yaani nataka harakati ni nini ili life isonge mzee. Umeelewa? Sasa hii nikuja huku mjini mazee, yani ni kupambana ni nini ili nifanikishe jambo fulani.
Unajua mjini ukija lazima upambane ndo ili mambo yako yaweze kwenda sawa.
Ndio hivyo mwanangu, lazima tuforce, siuelewa? Kuingia mtaani nini nini, tunakosa mazingira, mambo yananyoka.
Naelewa lazima tuforce.
Ndio hivyo, force lazima tufanye mwanangu.
Hata usiwe na songs kabisa. Tutaforce, tutamalizana, issue itaisha, itakuwa fresh mambo.
Yule mtoto mbona kama namjua?
Okay, huyo ambaye yaja W. Basi mwenyewe anaonekana mtoto mrembo kabisa.
Wewe mrembo, samahani mara moja. Samahani, mbona unashtuka sana? Mbona hivyo dadangu, unajileta kama yani utaki ni nini?
Hivi anijua?
Nakumbuka kuna mahali nilikuwa.
Wewe kaka nikome wewe. Uliniona wapi mimi?
Wewe sura yangu haujaona mahali.
Ah,
Ndio na mambo mengi. Kwa namba yangu alafu.
yaani ndio tabia zenu. Kila mdada mwenye anapita hapo mnamsimamisha, sio?
Au sio? Basi sawa, hamna noma. Wewe cheki kwa namba yangu.